Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na uchambuzi wa waraka wa Yakobo kwa makabila 12 ya Israeli, na tuko katika mlango ule wa 4, na mara ya mwisho tulikuwa tumekomea kwenye mstari ule wa 7, na leo nitazungumzia kidogo pale kwenye mstari wa 7 alafu kisha tutasonga mbele. Kumbuka tu mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp, unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo nao utaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini pia umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya usikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Sorry, nasema asante sana sana kwa maombi yako. Na mwisho ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Ninasema asante kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako. Hakika unathibitisha kwa vitendo kabisa kwamba wewe ni mbarikiwa wa Bwana, na kwa sababu ya wewe watu wengi zaidi wanafikiwa. Kile ambacho Yesu Kristo alikilipia pale msalabani kwa njia ya Roho Mtakatifu leo hii kinaweza kufikia watu wengi zaidi kwa sababu ya upendo wako, kwa sababu ya utii wako. Kwa nakupa hongera sana sana. Baada ya kusema hayo basi nataka turudi kwenye Yakobo mlango ule wa 4. Tuko tunachambua pale na tuko katika ule mstari wa 7. Kwa hiyo nataka nisome tena mstari ule wa 7 pale, anasema hivi, Yakobo 4 mstari ule wa 7 anasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Tafsiri nyingine nadhani nasema submit to God kwa Kiingereza anasema namna hiyo. Ngoja tuangalie pale. New King James Version anasema anasema therefore submit to God, resist the devil and he will flee from you. Anasema kwa anasema namna hiyo, anasema ni submit, submit, wote wanasema submit, kwa ajili kuangalia kwa tafsiri nyingine wote wanasema submit ama humble, wengine wanasema humble, wengine wanasema submit, submit. Okay, good. Tuendelee. Kumbuka anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Na katika kipindi kilichopita tulienda tukaangalia katika Mathayo mlango wa 4 jinsi ambavyo Bwana Yesu alivyokabiliwa na changamoto ya Ibilisi, Ibilisi alivyokuja kumjaribu, jinsi ambavyo aliweza kumpinga shetani kwa kutumia neno na shetani akakimbia. Yako mambo mengi ambayo tungeweza kuzungumza hapa. Actually natarajia na uniombee kwa Bwana, nina kitabu ambacho nitakiwa nikiandike, Ushindi katika Vita vya Kiroho, na ni kitabu ambacho ninaamini kabisa nikifanikiwa kukiandika na kikafika mkononi mwako kitabadilisha kabisa uelewa wako mzima wa uhusiano wako na Mungu, uhusiano wako na Ibilisi, nafasi ya kwako wewe katika mbele za Mungu na nafasi ya Ibilisi katika kuhusiana na wewe. Na kwa maana itakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kufaidi na kutembea katika mamlaka ambayo labda hujawahi kuwaza. Sasa tukaona Bwana Yesu alipokuja kujaribiwa na Ibilisi alitumia neno kumpinga. Okay, nirudi nyuma kidogo. Kitu cha kwanza, kuna kambi mbili kubwa niseme, inapokuja kwenye swala la kushughulika na Ibilisi. Una kambi ya kwanza ambao wao wanaamini kwamba Kwanza shetani ni mawazo yako, shetani hayupo na kadhalika. Na kwa maana hiyo wanapokutana na changamoto wanadhania changamoto zote zinaweza zikaelezewa zinatokea katika damu na nyama. Na kwa maana hiyo changamoto ikitokea wanaficha kichwa kwenye mchanga, kama vile ambavyo kuna sura anasema mbuni anaficha kichwa kwenye mchanga, kwamba kana kwamba tatizo halipo. Lakini una wengine pia wanaona kwamba kwenye kila tatizo, kwenye kila changamoto, kwenye kila eneo la maisha yao wanamuona shetani. Kwenye kitasa cha mlango wanamuona shetani, kwenye bakuli ya kulia chakula wanamuona shetani, kwenye kikombe cha chai wanamuona shetani, wakiona mjusi wanaona ni agent, wakiona sisimizi wanaona ni agent. Kwa hiyo wanadhana potofu. Sasa tunahitaji kuwa na balance, tunahitaji kuwa na uwiano mzuri. Kabla ya wewe kuanza kumpinga shetani, amesema mtiini Mungu. In other words, submit, jinyenyekeshe chini ya Mungu. Ama kubaliana na Mungu kwanza ndio umpinge shetani. Kwa hiyo wewe kutoka na kwenda kusema unafanya the so called maombi ya vita pasipo kukubaliana kwanza na kile ambacho Mungu amesema kuhusu wewe baada ya kuzaliwa mara ya pili ni kutafuta matatizo. Nirudie tena. Wakristo wengi ambao wanasema wanafanya maombi ya vita na shetani, kwa bahati mbaya wanafanya hayo maombi pasipo kutii utaratibu ambao Mungu amesema. Mungu amesema tii neno lake kwanza, ama kubaliana na neno lake kwanza, alafu ndio umpinge shetani. Na hii kumpinga shetani sio habari tu ya kusema kwamba napiga, nakata, napiga, napasua, nachinja, nanyonga. No, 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 no. Hebu moja twende mahali alafu tutarudi tena hapa. Twende kwenye Petro wa kwanza. Petro wa kwanza mlango wa 5. Nitaanza mstari ule wa 5 tena. Petro wa kwanza mlango wa 5, nitaanza mstari wa 5 alafu tutaenda mpaka kwenye mstari wa 8 wa 9. Anasema hivi: vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu. Unaona swala la unyenyekevu linarudi, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Kwa hiyo unaona inakubaliana kabisa na kilichozungumzwa na Yakobo. Alafu 6 anasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Kwa kitu cha kwanza amesema kwamba tii neno la Mungu, nyenyekea chini ya mkono hodari wa Mungu. Kunyenyekea chini ya mkono hodari wa Mungu maana yake ni kukubaliana na neno lake. Baada ya kukubaliana na neno lake, neno unatakiwa umpinge Ibilisi ukiwa katika uthabiti wa imani. Sasa imani ni nini? Tunafahamu imani ni kuwa na uhakika na kile ambacho Mungu amesema. Kwa hiyo huwezi ukaanza kusema unaanza kumpinga shetani wakati wewe mwenyewe hujakubaliana na neno. Na ndio maana maombi mengi yanaitwa maombi ya vita, hayaleti matokeo na yanasababisha maisha ya Wakristo yanaharibika na kusambaratika, kwa sababu hawajafuata utaratibu ambao Mungu ameusema. Mungu amesema kubaliana na neno lake kwanza, mtiini Mungu kwanza, alafu ndo mtampinga shetani. Na shetani mnampinga katika uthabiti wa imani. Sijui unanielewa? Okay. Nadhani umewahi kusikia, sijui huko mkoa gani, lakini kwa mfano wale mlioko mkoa wa Arusha kuna redio kadhaa za Kikristo. Na ukisikiliza kwenye hizi redio utasikia asubuhi, alfajiri na mapema wanamfunga shetani. Alafu kwenye mitaa saa 3 wanamfunga tena shetani. Mitaa saa 6 wanamfunga tena shetani. Mitaa saa 9 ama saa 10 kingine wanamfunga shetani. Kwa siku unakuta wamemfunga shetani karibu mara 7. Sasa swali linakuja, je, walivyomfunga mara ya kwanza haikutosha? Na kama ilitosha, nani amekuja kumfungua shetani tena mpaka inabidi wamfunge mara ya pili? Na kama wao wanamfunga alafu yuko ambaye anamfungua shetani, je, hawaoni wanafanya usanii? Unajua kuna vitu vingine ukitafakari utaanza kugundua kwamba ni mkanganyiko katika akili. Wewe umemfunga asubuhi, umemfunga mchana, umemfunga, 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 kiasi kwamba unafika mahali hata unasema shetani na kufunga, hata uamini unachokisema. Kwa sababu unazungumza kimapokeo, wala sio from revelation, wala sio kutoka katika ufunuo. Kwa hiyo anasema mtii Mungu, kubaliana na neno lake kwanza, Alafu ndo umpinge shetani, na huyu shetani unampinga katika uthabiti wa imani. Sijui kama unanielewa. Inakuja kuja. Unampinga katika uthabiti wa imani. Okay. Nadhani niangalie kwenye lugha ya huo mstari tuko kwenye Petro wa kwanza 5:8. Anasema be sober, be vigilant, because your adversary the devil walks about like a roaring lion seeking whom he may devour. Mstari ule wa 9 anasema nanyi mpingeni huyo. Ngoja sasa kwa Kiingereza anasema, New King James Version anasema resist him steadfast in the faith. Resist him steadfast in the faith. Kwa mpingeni, ama NIV anasema resist him standing firm in the faith. Kwamba mpingeni mkiwa mmesimama imara katika imani. Kwa hiyo kwa ndugu zangu mnaopenda kufanya the so called maombi ya vita, huwezi ukafanya maombi ya vita kama hujui kweli ya Kristo. Hilo ni la kwanza. Utabamizwa tu. Huwezi. Hiyo ni ya kwanza. Mbili, ukishajua hiyo kweli ya Kristo, lazima ukubaliane na hilo neno la Mungu. Ni mpaka wewe umekubaliana na hilo neno la Mungu ndio utakuwa na uwezo wa kumpinga shetani. Na huyu shetani unampinga ukiwa katika imani. Kuna wale wanaitwa prayer warrior na wasega wanaomba mpaka sauti zimekwaruza, wakiongea ni kama beberu linaongea vile. Waangalie maisha yao yalivyo. Maisha yao ni mabovu, nguo zimechoka, wao wenyewe wamechoka, wana visirani, wana nini. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameingiliwa na mapepo pasipo kujijua. Yale maombi wanaofanya ni usanii mtupu na hawajajua tu. Kwa sababu wameanza moja, hawajatokea kwenye engo ya kulitii neno la Mungu na kumtii Mungu, na mbili, wanavyompinga shetani wala wampinga katika uthabiti wa imani. Sijui kama wananielewa ninachokizungumza. Na kwa maana hiyo mchakato mzima wanaofanya wako kwenye kiburi cha uzima, na kwa maana hiyo neema izidio hawajapewa. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Kwa hiyo ninachosema ni nini? Jifunze kwa Bwana Yesu. Anasema jifunzeni kwangu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Alifanyaje alipokutana na shetani? Alipojaribiwa na shetani, alitumia neno. Na alipotumia neno, ibilisi akakimbia. Sasa wewe Mkristo unanisikiza, kila siku usiku una maombi ya vita. Jamani, kila siku usiku una maombi ya vita. Yaani hata usingizi hujui tena. Sura imebadilika, wenyewe umechoka, ulikuwa mama mzuri, mdada mzuri, sasa hivi sura imekunjamana, umejaa visirani, kiasi kwamba hata ukipaka mafuta hayashiki tena ngozi, nywele zinakatika katika zenyewe nini. Maombi ya vita. Fuata kile ambacho Biblia inasema, fuata kile ambacho Yesu Kristo alikifanya. Alimpinga ibilisi na ibilisi akakimbia. Kama uamini, njoo kwenye semina ninazofanya, kwenye mikutano ninayofanya, uone kama nahangaika na pepo zaidi ya dakika 3. No way. Kwa nini? Kwa sababu tunafuata utaratibu ambao Biblia umesema. Na kwa nini unashindwa kuamini kwamba wewe una ulinzi masaa 24? Kwa nini unaamini zaidi kwenye uwezo wa ibilisi kukudhuru kuliko kuamini kwenye uwezo wa Mungu kukulinda? Nikuulize wewe unanisikiliza rafiki, kati ya ibilisi katika kukudhuru na Mungu katika kukulinda, unadhani nani ni mwaminifu na ana uwezo zaidi katika kazi yake? Maanake kama wewe ulinzi unategemea na nguvu zako mwenyewe na juhudi zako mwenyewe, then huyo Mungu wako ni feki, labda ubadilishe Mungu. Lakini kama ni Mungu huyu wa kwenye Biblia ambaye ni baba yake na Bwana wetu Yesu Kristo, huyu Mungu sio tu kwamba amekuzungushia ulinzi pande zote, lakini amezungusha ulinzi pande zote kwako wewe, watu wa nyumbani kwako na kila kitu ulichonacho. Na huu ulinzi unao masaa 24. Malaika walioko upande wako ni wengi kuliko mapepo yaliyoko kinyume na wewe. Mungu aliyoko upande wako wewe ni mkuu kuliko ibilisi ambaye yuko kinyume na wewe. Na kwa maana hiyo, badala ya kukaa unafanya vitu vya ajabu ajabu, kwa nini usikubaliane na neno ukatambua kwamba ulinzi unao, ukaanza kusimama katika huo ukweli, na kwa maana hiyo ukawa thabiti katika imani, na kwa maana hiyo automatically ikasababisha ibilisi akakukimbia bila hata kuchukua hatua yoyote? Ni wazo tu. Tuendelee. Ila kama unataka kupigana na ibilisi, endelea. Lakini nitakuuliza, niambie matokeo yakoje? Umechoka hata mpaka watoto wako hawakutambui tena.
Haifai hivyo. Haleluya. Tuendelee. Yakobo 4 tulikuwa mstari wa 7. Kwa hiyo anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Sasa nizungumze kitu cha mstari wa 8 kidogo. Anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Sasa kumbuka wakati tunaanza kuchambua kitabu cha Yakobo, nilikueleza kwamba Yakobo kwa namna moja ama nyingine kwanza ana utorati fulani, lakini pili tuliona waraka huu wa Yakobo umeandikwa kwa makabila 12 ya Israeli. Na kwa maana hiyo kuna lugha nyingine ambazo anazitumia amezitoa katika Agano la Kale. Sasa tunafahamu Mungu yuko ndani mwetu na sisi tuko ndani ya Mungu. Kwa lugha nyingine wewe uko ndani ya Mungu na Mungu yuko ndani mwako. Kwa hiyo Yakobo anaposema mkaribieni Mungu naye atawakaribia, ni dhana kwanza iliyotokea kwenye Agano la Kale ambayo ilikuwa ni kwamba anasema mtafuteni Mungu naye atapatikana. Yeremia amesema hivyo, Yeremia 33 ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati mlango wa 4 na kadhalika na kadhalika. Sasa katika Agano Jipya hili linakaaje? Katika Agano Jipya maana yake ni hivi kwamba Kiswahili kinakuwa kigumu. Mungu yuko ndani mwangu na mimi niko ndani yake. Ninapotambua kwamba Mungu yuko ndani mwangu na kuanza kuelekeza mawazo yangu ndani ya Mungu aliyoko ndani mwangu na kuanza kuelekeza pendo langu ndani ya Mungu aliyoko ndani mwangu, anasema kwa kufanya hivyo inasababisha Mungu naye aitikie. Kwa kufanya nini? Hata nikisema hivi inakuwa bado inakuwa haileti. Ngoja nitafute maana nzuri. Nisije nikakupe. Okay. Mungu yuko na wewe masaa 24. Yuko ndani mwako. Na nikwambie kitu kingine, Mungu anasema na wewe masaa 24. Kwa hiyo utakapofanya maamuzi ya kugeuza fikra zako kumwelekea Mungu aliyoko ndani mwako na maamuzi ya kuelekeza moyo wako kwa Mungu aliyoko ndani mwako, maana yake tunasema your affection, mapenzi yako kwa Mungu aliyoko ndani mwako, then kitakachotokea ni kwamba wewe utakuwa aware, utaanza kutambua zaidi uhalisia wa Mungu aliyoko ndani mwako, ama uwepo wa Mungu ndani mwako utaanza kuwa halisi, then utaanza kusikia uwepo wake, utaanza kusikia sauti yake kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo anasema mgeukieni naye, mrudieni naye atawarudia. Naona hapa mstari wa 8. Anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Kwa hiyo huo ndio muktadha mzima. Sio kwamba Mungu hayupo, sio kwamba Mungu yuko mbali, no. Mungu yuko ndani mwako. Wazee wa zamani walikuwa wanaita hichi kitu wanaita practicing the presence of God. Maana yake ni kutambua uwepo wa Mungu aliyoko ndani mwako. Kwamba unapofanya maamuzi ya kutambua uwepo wa Mungu ulioko ndani mwako, then huo uwepo wa Mungu unaanza kuwa halisi. Ndicho ambacho anasema kwamba mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Huo ndio, hiyo ndio context, hiyo ndio muktadha mzima. Kwa hiyo nadhani imeeleweka mpaka hapo. Alafu anaendelea anasema anasema itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Kwa hiyo anapozungumzia itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi na kuitakasa mioyo yenu enyi wenye nia mbili, tunafahamu swala la nia mbili alilizungumza katika mlango wa kwanza aliposema mtu wa kwenu akiwa amepungukiwa na hekima na aombe na Mungu atampa pasipo kumkaripia. Akasema lakini akiomba aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, kwa sababu mtu mwenye shaka ni mtu mwenye njia mbili, ni mtu mwenye nia mbili, na mtu mwenye nia mbili asidhani ya kuwa atapokea kitu kutoka kwa Bwana. Kwa hapa anazungumzia kwamba wenye dhambi zaidi, anazungumzia kwa maana ya wale walio katika kutokuamini, na nia mbili anazungumzia shaka. Kwa hiyo kwa lugha nyingine anasema enyi mlio katika hali ya kutokuamini na watu wenye shaka, geukeni. Kwa lugha nyingine, tokeni kwenye kutokuamini muingie kwenye kuamini, na tokeni kwenye shaka muingie katika imani. Na limeeleweka hilo. Tuko sawa? Kwa hiyo mstari wa 9 anasema huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Sasa sijui hamu nini. Ngoja niangalie huu mstari, Kiswahili kimekuwa kigumu kidogo. Mstari wa 9.
Ngoja niangalie kwenye Biblia tafsiri ya neno, alafu tuone yeye anasema. Biblia tafsiri ya neno, this is what they say. Anasema huzunikeni, ombolezeni na kulia, kicheko chenu na kigeuze kuwa kuomboleza na furaha yenu kuwa huzuni. Aha. Sasa lugha anayozungumza hapa, alafu anasema mstari wa 10 anasema jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Ama jinyenyekezeni mbele za Bwana naye atawakuza. Kwa hiyo kumbuka katika Agano la Kale Yakobo kama nilivyokuambia anawaandikia makabila 12 ya Israeli. Kwa hiyo picha nyingine anazozitumia na maelezo anayotumia ni dhana ambazo zimetoka katika Agano la Kale. Ni lugha ambayo hawa makabila 12 ya Israeli wanaelewa. Na unaposoma katika Agano la Kale, walipokuwa wamejua kwamba wamemkosea Mungu, ama wanapojua kwamba wameiacha njia ya Bwana, na kwa maana hiyo, ama wanapokuwa wamepata majanga, maana yake ni kwamba walikuwa wanahuzunika, wanavaa magunia, wanajimwagia vumbi kichwani, wanakaa chini, wanafunga, wanaomba, wanamlilia Mungu. Kwa hiyo ni dhana hiyo hiyo ndio ambayo Yakobo anaileta. Kumbuka ameanza kusema nini? Ameanza kusema kwamba ninyi mko kwenye kutokuamini, ninyi mko katika shaka, ninyi mnasukumwa zaidi na tamaa zenu wenyewe, ninyi mmekuwa rafiki na dunia, na kwa sababu hiyo mmekuwa wazinzi na kadhalika na kadhalika. Wao anasema sasa nataka mgeuke. Kwa hiyo mnageukaje? Anasema mnageuka kwa kuhuzunika, mnageuka kwa kujishusha, mnageuka kwa hayo mambo yote aliyoyataja hapo. Sasa je, katika leo hii tunatakiwa kuvaa magunia na kujipaka vumbi na masinzi? No. Leo hii unageukaje? Unageuka kwa kukubaliana ama kwa kuamini na kukubaliana na kupokea kile ambacho Mungu amekifanya kupitia Yesu Kristo. Si kuna toba za aina mbili katika Biblia. Kuna toba iletayo uzima na kuna toba isiyoleta uzima. Toba iletayo uzima ni pale ambapo nageuka, nabadilisha kufikiri kwangu, alafu natia imani yangu kwa Yesu Kristo. Hiyo ni toba iletayo uzima. Lakini pale ninapotubu na kuelekeza imani yangu sio kwa Kristo, kwenye matendo yangu, hiyo ni toba ya mauti. Kwa mfano Yuda alivyomsaliti Bwana Yesu na kuchukua vile vipande 30 vya fedha, baadaye alijuta na akaamua kuvitupa vile vipande 30 vya fedha na akalia sana. Unajua kilichotokea? Haikumpa uzima, akaishia kujinyonga. Tuko sawa? Tuko sawa. Lakini una Petro ambaye naye alihuzunika kwamba amemkana Bwana Yesu, lakini baadaye akageuka akarudi kwa Yesu na akaachiwa kanisa. Unaye Esau, tulisoma nadhani kipindi kilichopita kwenye Waebrania 12 kwamba alitupa haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya mchuzi, bakuli la mchuzi. Na baadaye alipotaka baraka akalia sana, akatoa na machozi mengi sana, anasema lakini hakupata toba. Sasa watu wengi wamedhania kwamba nikilia na kutoa kamasi ndio toba. No, toba maana yake ni kwamba nabadilisha namna ninavyofikiri katika namna ambayo inabadilisha namna ninavyoamini. Na toba iletayo uzima ni imani yangu kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo Yakobo anasema ninyi mmekuwa wazinzi kwa sababu mnaipenda dunia. Ninyi mmekuwa mnasukumwa na tamaa za baba yenu Ibilisi, na kwa maana hiyo ndio maana mmejaa mafarakano, mmejaa na magomvi, na hata mkiomba mnaomba kwa ajili ya kuzodoana, hamuombi kwa ajili ya unahitaji kweli. Kwa hiyo anasema hebu acheni hayo mambo, hebu kuweni wanyenyekevu, hebu jitiisheni chini, mrudieni Mungu naye atawarudia. Kwa lugha nyingine, geukeni, achaneni na dunia, mgeukie Mungu. Sasa ukimgeukia Mungu atawapokea. Kwa nini? Kwa sababu yuko ndani mwako. Kwa nini? Anakusubiri siku zote. Na kwa kufanya hivyo, ondoa kutokuamini kulikoko ndani mwako na ondoa shaka iliyoko ndani ya moyo wako. Unapofanya namna hiyo, sio tu kwamba utakuwa umempinga Ibilisi, lakini utakuwa umesababisha kwamba neema izidio ya Mungu iwe imeachiliwa katika maisha yako. Na kwa sababu hiyo uhusiano wako na Mungu unakwenda kwenye viwango vingine. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kuwa mnyenyekevu na yeye amekupa neema izidio. Inayozidi nini? Inayozidi uchafu wote ambao Ibilisi amekuwa akiuelekeza kwako. Kumbuka Warumi 6:14 nasema dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamko chini ya sheria bali mko chini ya neema. Kwa hiyo unapewa neema itakayokusababisha sio tu kushinda dhambi, lakini kushinda kazi zote na hila zote za yule adui Ibilisi. Siko anapata. Kwa njia ya kwanza kabisa Ya kufanya hivyo basi ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fanya mambo yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, ninaamini wewe ni mwana wa Mungu, ulikufa msalabani, ukaondoa dhambi zangu zote, kisha ukafufuka na kunifanya mimi kuwa mwenye haki. Asante kwa maana mimi ni mwenye haki na wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Kwa hayo maombi mafupi, karibu katika familia ya Mungu. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.